Na washukiwa saba wa uhalifu wameuawa kufuatia makabiliano na maafisa wa usalama kwenye barabara Isinya kuelekea Kiserian. Watu hao wanaaminika kuhusika na wizi wa kimabavu na kuwahangaisha wakazi katika maeneo ya Mlolongo, Kitengela na Isinya. Polisi walikuwa wamewawekea mtego wahalifu hao kwa siku 3 na hatimaye jana usiku ufyatulianaji risasi ulitokea baada ya wahalifu hao kukataa kusimamisha gari walipoamrishwa na polisi kufanya hivyo. Wote saba waliuawa kufuatia makabiliano hayo. Polisi walipata bunduki aina ya AK47, risasi tatu, sare ya polisi, simu saba za rununu na kadi za simu zinazoaminika kuwa za waathiriwa wa uhalifu. Kwa sasa bunduki hiyo imepelekwa Nairobi kwa uchunguzi zaidi.
Officers wetu kutoka Nairobi, they got some information that there are certain criminals who wanted to commit a crime within Kitengela, Isinya and its environment. They told them, and on reaching Isinya town, they diverted towards Kitengela, towards Isinya Kiserian Road. Our officers followed them, followed them at a very hot pursuit, and on reaching at the China Construction Company area, the criminals decided to make a U-turn and then proceed towards Isinya direction. Our officers challenged them, and instead of stopping, they managed to fire to the officers. Our officers responded to the fire and immediately fatally injured 7 of them who were in that vehicle.